Baby, kuna msichana ambaye nimekutana naye hapo nje. Sijui ni nani. Sijawahi kumwona huko ofisini kwenu. Alafu huyo msichana sijampenda.
Unamzungumzia Miriam? Huyo ni mfanyakazi mwenzangu, ni meneja mwajiri katika hii kampuni. Yule ndiye ambaye alinipatia mimi kazi, ndiye ambaye alikuwa kwenye panel ya interview, na kutokana na kura yake mimi nikaweza kufanya kazi hapa ofisini. Kwa hiyo hujampenda unamaanisha kitu gani? Kuna kitu chochote ambacho kimetokea? Kama kuna kitu chochote unaweza kunieleza ili nikaweza kuzungumza naye, kwa sababu yule ni rafiki yangu sana.
Aha, sikujua kama ni rafiki yako na sikujua kama anafanya kazi hapa. Ni moyo wangu tu ulikuwa umekataa. Basi, lakini hakuna tatizo lolote. Tuachane na hayo. Babe, unajua huwezi kunywa chai kabla mimi sijakuletea chai. Nimekuta kikombe katika meza yako. Unatakiwa unywe chai yangu kwanza. Kifungua kinywa ambacho mimi nitakachokiandaa ndicho kitakachokuwa kizuri zaidi kwako kuiona siku njema.
Leo umeamka na nini mpenzi wangu? Kwa sababu hujawahi kuja ofisini namna hii. Nilikuwa najisikia kama kichwa ni kizito, kwa hiyo niliomba kahawa na Miriam aliniweza kunipatia kahawa. Kwa hiyo sioni kama kuna ubaya, kwa sababu ningeendelea vile, sijui labda sasa hivi ningekuwa najisikia hali ya uzito kidogo, lakini tokea nimekunywa ile kahawa najisikia wepesi. Sasa sijui kwa nini unasema hivyo. Chai yako pia nitakunywa, sio kwamba sitokunywa, nitakunywa, ni ya mpenzi wangu.
Oh, usiniwaze vibaya mpenzi. Sio wivu. Mimi huwa napenda wewe upate kifungua kinywa kwanza kutoka kwangu. Naamini kabisa siku yako itaenda vizuri na itakuwa ya kupendeza. Lakini kwa sababu umesema kwamba ulikuwa unajisikia uzito, hakuna shida. Alifanya jambo jema kuweza kumpatia mpenzi wangu kitu ambacho kitamfanya kichwa chake kiweze kufikiria vizuri. Lazizi, mimi sitokaa sana leo. Ninawahi. Unajua kuna sehemu ambayo naenda mara moja.
Hakuna shida basi, utanijuza pindi utakapofika huko unakoelekea. Maana yake mpaka umesema kuna sehemu hukutaka mimi niweze kufahamu. Ah, isiwe shida, ufike salama, usiache kunitaarifu.
Hakuna bwana mpenzi, ni kwa rafiki yangu. Ndio maana nikasema kuna sehemu. Sawa basi, nitakujuza mpenzi. Uwe na siku njema na kazi njema pia.
Asante sana mpenzi wangu. Hivi nikuulize wewe, kuja na kuja tu umeshaingia katika mafriji ya watu na kuchukua chakula na kula, alafu umeniona pale nikiwa nauliza, wala ukuona umuhimu wa kuweza kuniambia. Hivi wewe Emily, unafikiri hapa ni wapi? Ni nyumbani kwenu hapa eh? Kwamba unaweza kuingia sehemu yoyote unayoitaka? Hivi unanielewa vizuri? Unatambua kwamba hapa nyumbani kuna mama na kila sehemu kuna taratibu zake, sio tu unaingia na kuchukua kile unachokitaka. Eti we mtoto, umefunzwa kwenu vizuri wewe?
Mamkubwa, mbona tokea jana unalalamika tu kuhusiana na hicho chakula jamani? Chakula mbona mambo madogo kabisa. Unalalamikaje muda wote huo mamkubwa? Kama ni chakula ni kweli nilikula, lakini sikuona umuhimu wa kueleza. Kwa sababu mimi ba mkubwa alishaniambia kwamba chochote ninachokitaka naweza kukipata. Sasa chakula jamani mamkubwa. Ah, mimi nikawa najua labda kuna kitu kingine ambacho ukisema chakula unamaanisha kitu kingine. Kumbe ni chakula hichi hichi chakula kuingia tumboni.
Babako mkubwa alikwambia kila ukitaka chochote utakipata eh? Mwambie unataka hii nyumba uweze kuipata, kama itakuwa ni rahisi namna hiyo kama unavyosema. Unajua we binti, mama yako haja kufunza vizuri, na hapa ulipo ni nyumbani kwangu. Angalia sana usije ukajutia, ukaja ukapoteza masomo yote uliowahi kusoma huko, kwa sababu sitojali hata kidogo. Halafu uwe na adabu katika nyumba yangu, iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kuweza kuniingilia katika vitu vyangu.
Mamkubwa, sijaona kosa nililofanya la wewe kuniambia maneno yote hayo. Mama yangu kama asingenifunza vizuri, nisingekuwa mpaka leo hii nasoma. Nikifikiria Rian, kila shule anayopelekwa huwa anafeli na kukimbia. Lakini mimi sijawahi kukimbia shule. Mimi huwa nasoma. Nadhani mama yangu amenifunza vizuri na kunishika mkono vizuri. Umenielewa mamkubwa? Na kama wewe Kitu usichotaka mie nile, basi mie nitamwomba ba mkubwa. Nadhani ba mkubwa atanipa kila ninachokitaka kwa sababu kaniahidi hivyo. Sina haja ya kuweza kupigishana na wewe kelele kila wakati.
Mimi nakwambia kitu na wewe unanijibisha. Hiyo ni adabu hiyo? Umefunzwa vizuri wapi? Huna adabu, msichana mdogo. Mwangalie vile na nywele zake, utasema katani. Ha, jamani, kumbe shangazi ananionaga mimi tu, mibao ananipigaga mimi tu. Hebu mwangalie anavyoongea na yule Emily, anavyoongea naye kama malaika, yaani hata kumgombeza sauti inatokea tumboni kidogo kidogo. Lakini ingekuwa mimi nishakula mibao hapo, nishapigwa mitanes, yaani kichwa chote hapa kimeblow, kama kulipuka kimelipuka. Kumbe mtu na mamake mkubwa. Lakini ule mtoto ana mdomo jamani, ule mtoto ana mdomo kama kitu gani? Hata choo cha stendi kina nafuu. Sijui niseme choo kilichotelekezwa ama niseme nini. Ngoja niondoke hapa kabla shangazi hajaniona. Maanake hiyo mibao ya huyo mtoto nitakuja kuipokea mimi. Sema huyu mtoto huyu nitamchezea chezo, atawashwa mpaka kwenye makalio.
Mama, kwa kweli sio kwamba nakuvunjia heshima, lakini mimi sipendi kudhalilika. Yule mvulana anajikuta ni nani? Anajiona yeye ni nani? Kwa sababu wao wana mali? Kwa sababu yeye ana maisha mazuri? Kwa sababu yeye ni daktari? Anaweza kunijibu chochote anachokitaka. Mama, hizi dharau umenisababishia wewe. Kwa sababu kama usingeniweka karibu na huyo Robert, wala hata nisingelimjua Robert. Yule mwanaume ana dharau, sijapata kuona. Ungeangalia majibu aliyokuwa ananijibu baada ya mimi kutoa miguu yangu hapa kwenda kumfuata pale hospitalini.
Ni kweli mwanangu, nimeliona hilo. Unajua hata mimi leo nilitoka na kwenda kwa baba yake na Robert, lakini yule mzee amenijibu vizuri. Mama yake na Robert, rafiki yangu Sia, ana roho maskini sana, sikuwahi kujua. Nimeenda kukuombea kazi, yule mzee amesema upeleke CV na kopi ya vyeti vyako ili aangalie ni mahali gani pa kukufix. Nikatoka nikaja nikampigia Sia simu, nikaja nikamwelezea. Yaani ungesikia maneno aliyoniambia. Sia ana roho mbaya.
Sijui kwa sababu gani mama unapenda kuwa karibu na yule mwanamke. Mimi simpendi hata kidogo. Na naona kabisa kwamba hana lengo zuri na sisi. Mama, najua kwamba unatamani uweze kupata pesa kama za kwake. Najua kwa sasa hivi hali ya maisha yetu sio nzuri. Pesa za baba zimeelekea kuisha. Lakini mama, kumbuka kitu kimoja. Hatuwezi kukaa na kumtegemea yule mwanamke. Hatuwezi kumwamini. Ni lazima tutafute njia. Kama baba yake Robert amesema hivyo na yuko tayari kuniajiri, mimi niko tayari kufanya kazi kama mfanyakazi, kama mtu nisiyejuana nao kabisa.
Natamani ningeweza kusema kwamba kuanzia sasa tuwategemei, lakini nawezaje kusema hivyo? Hali ya maisha yangu siwezi kukubali kaenda chini, na siwezi kumruhusu Sia akaweza kuharibu mipango yangu. Mipango yangu iko pale pale, labda ije iweze kukataa katikati, lakini bado jakada nitaendelea vile vile ninavyotaka kuendelea. Lengo kubwa ni kupata kila kitu. Siwezi kuishi maisha kimaskini, siwezi. Ni maisha ambayo sikuwahi kuyapanga wala kuyatarajia.
Wezi wa chakula, mmefikia wapi? Manake naona mkikimbizana kama wanariadha. Eti ana. Yaani na wewe unatetemeshwa na shangazi yako kwa sababu ya chakula. Huyu shangazi yako yani ana moyo mdogo. Nilivyomwangalia hapa na kichwa chake kama tenga lililotobolewa na panya. Anakuja anabwata hapa, ananibwekea, ananibwekea, anashindwa kuelewa hata mimi ni mtu mzima. Mimi na masuala ya jikoni wapi na wapi. Anakuja kukutafuta na wewe namna gani ulirukia gari ya Robert? Ungeweza kupata ajali.
Nakwambia shangazi, shangazi angeweza kunitoa roho. Alinikimbiza shangazi, nikaona sina kitu kingine zaidi ya kurukia kwenye gari ya Robert. Mwanza bora hata ningevunjika mguu nikapeleka hospitali, labda ningekuwa naletewa vyakula vizuri. Shangazi ana roho maskini. Mimi nilikwambia, shangazi hataki kuona mtu anakula, shangazi hataki kuona mtu ana furaha, shangazi hataki kuona mtu anaenjoy maisha. Lakini mimi hapa, mimi ndo kiboko yake nakwambia. Sema mtoto aliyekuja na mdomo, mtoto kamili kimdomo kama choo cha stendi.
Tatizo na wewe unampa mamlaka hayo. Sasa kwa nini ukimbie? Wewe bosi akisikia kwamba umevunjika miguu kwa sababu ya chakula, hiyo si kitu ambacho kisichoeleweka. Wewe binti, sikiliza nikwambie. Hapa ni kwa shangazi yako, na wewe inabidi uanze Kuwa na kiherehere na kwa shangazi yako. Shangazi si baba, maana yake hapa ni sawa na kwa baba yako. Weka hilo katika akili yako, wacha kukimbia kimbia ovyo kama mbuzi aliyekatwa kichwa.
Hey, huyo shangazi nakwambia anavyonipiga mibao. Ananipiga mibao kama nini? Unafikiri anaweza kumpiga yule Emily? Kumpiga Emily hawezi. Lakini mimi ananipiga mabao. Unafikiri nilienda kununua lile element la bure? Yaani nikatoe pesa zangu tu hivi, naenda kulinunua lile. Mzee wangu, mimi nina shida nakwambia. Huyu sio shangazi, kisiki cha mpingo nakwambia. Kisiki cha mpingo. Hataki hata kumuona kaka yake. Sasa hapa nitasemaje kwa babangu? Mimi nafanana na ule mzee. Yule Frank. Ningekuwa mtoto ule mzee nakwambia, ningekuwa natamba nakwambia wewe. Ningekuwa mnene kwenye mlango sipiti.
Lakini mimi nikikuangalia na kuona kwa mbali unafanana na ule mzee.
Unasema kweli?
Sasa mzee Michael alishawahi kudanganya. Hebu nenda kaniletee chakula mimi nishushie. Maneno niliyokuambia leo ni mazito, yafikirie.
Kijana, kifungo chako kimeisha, unarudi nyumbani. Tafadhali nikuombe uweze kuwa na adabu pindi unaporudi huko nyumbani. Ukileta tena habari za ujinga ujinga hapa, utarudishwa hapa uweze kuja kutumikia kifungo kingine. Tumekuachia uweze kwenda nyumbani, uweze kwenda kuishi kama binadamu wa kawaida. Wacha masuala ya wizi, udokozi. Wewe ni kijana shupavu, unaweza kufanya kazi nyingi sana za kujitolea na kujenga taifa, na sio kufanya kazi ya wizi wizi tu. Tanisainia fomu zilizoko hapo, na kisha utabeba matakataka yako uliyokuja nayo na kuondoka nyumbani kwenu.
Kwa somo nililolipata Bwana Afande, na kuahidi sitokuwa tena na tabia za ajabu. Mimi nitakuwa ni mfano wa kuiga. Nitawafundisha watu wote kuhusiana na namna ya kuweza kutunza uhuru uliokuwa nao na heshima. Nitafanya kazi kwa bidii kama kijana kuweza kujenga maisha yangu na kujenga maisha ya taifa langu. Afande, mimi nishukuru sana kwa darasa ambalo mmenipatia, na nishukuru sana kwa hii elimu niliyoipata hapa jela. Ni elimu ambayo itanisaidia huko mtaani.
Kama kijana umeweza kujitambua katika hilo, hakuna kitu ambacho kitakurudisha hapa. Na ukirudi hapa, tambua adhabu hazitokuwa kama za mara ya kwanza, zitaongezeka adhabu mara mbili. Yaani hapa kutakuwa ni mapigo mawili. Kijana, ukiweza kuwa mfano wa kuigwa huko mtaani, tambua hata maisha yako yenyewe yataenda kwa kunyoka. Lakini huwezi kwenda tu ukawa una maisha ya wizi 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 wizi, alafu ukasubiri maisha yako yaweze kunyooka. Haiwezekani. Hatuwezi kuwa na kitu cha namna hiyo hata kidogo.
Nimekuelewa afande, nitalifanyia kazi. Kila kitu nitahakikisha nakifanya kwa umakini na weledi wa hali ya juu. Kwa kweli jela sio sehemu ya kukaa. Wanasema jela ni mbaya, lakini ni mojawapo pia ya sehemu ya kujifunza, japo sio sehemu ya kukaa. Nashukuru sana Afande Benson kwa kuwa na mimi katika kipindi kigumu. Nashukuru sana.
Haya, nenda kabebe matakataka yako na uweze kuondoka. Uacha zile fomu utakavyozisaini utaacha pale kwa secretary. Mimi nitazipitia na kuzichukua, ama nikurudishe tena ndani.
Hapana afande, naondoka. Ana, vipi masomo? Unafurahia masomo? Na unaendeleaje shuleni?
Naendelea vizuri kaka Robert. Masomo ni ya kawaida tu, sijakutana na kitu kigumu. Najitahidi kadri ninapopewa masomo, ninapofundishwa kuweza kuyapitia ili baadaye asije akawa mzigo kwangu na yakanishinda. Kaka Robert, lakini pia nimepata marafiki ambao huwa tunasoma pamoja na tunapeana challenge mbalimbali katika masomo, jambo ambalo limekuwa likinisaidia mimi kuweza kukumbuka vitu ambavyo nilivyofundishwa.
Kiukweli mimi nafurahi sana kusikia hivyo, lakini pia nafurahi kwa sababu una moyo na juhudi. Ana, juhudi zako ndizo zitakazokutoa katika hali uliokuwa nayo. Alafu upaswi kuwa mnyonge, unapaswa kuwa na furaha. Haya ni maisha, na katika maisha tuna nafasi moja tu ya kuweza kufurahia. Hatujui kesho yetu kitakachotukuta ni nini. So unakaa kinyonge eh? Mimi nataka uwe na furaha katika kila kitu unachokifanya ili uweze kufanikiwa.
Nina furaha kaka Robert, naona maisha yetu yakiwa yanabadilika, lakini pia nikushukuru kwa kuendelea kutusaidia pale nyumbani. Unajua kama sio wewe, sijui kaka Robert ingekuwaje.
Lakini umeendelea kutusaidia na kufanikisha kila ninachokitaka pale nyumbani. Ni kama vile uliletwa na Mungu katika maisha yetu. Yaani nakumbuka enzi za dad alizokuwepo. Ni kama vile zimerudi kwa sababu nimerudi shule na maisha yetu yanaendelea.
Nafurahi kusikia hivyo Ana. Ninachotaka ni wewe kuendelea kujitahidi. Usipelekwe na magrupu ambayo utakayokutana nayo pale chuoni. Mtu yoyote asije akakufanyia kitu ambacho ukajisikia kwamba wewe ni mnyonge. Wewe sio mnyonge. Wakati mwingine pia inabidi upambane na usimame kwa ajili yako. Hakuna mtu ambaye anaweza kusimama kwa ajili yako zaidi yako wewe. Mimi nitasababisha tu wewe kuweza kupita njia fulani, lakini wewe ndio ambaye utakayetembea katika ile njia. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa kaka Robert.
Yule si Ana. Ile gari ni la nani? Mbona ameletwa na gari kubwa na zuri namna ile? Inawezekanaje? Ametoka wapi? Mbona anaonekana mwenye furaha? Mama na hizi taarifa. Ana ametoka wapi? Ile gari ni ya nani? Na yule mkaka aliyemfungulia mlango na kisha kurudi ndani ni nani? Ha? Mbona walikumbatiana? Ina maana Ana amepata mwanaume mwenye pesa nyingi? Haiwezekani akanishinda mimi hata dakika moja. Lazima niongee na mama ajue hili.